Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, tumekujuza kuhusiana na taarifa ya shirikisho la soka la Tanzania TFF hasa kuhusu swala zima la tuzo, na sasa tuzo zitatolewa wakati ambapo tunakwenda kwenye ile michuano ya kombe la ngao ya jamii ambapo linahusisha timu nne, kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa maana ya Simba, Coastal Union na Mangush, Azam na kikosi cha wananchi Young Africans. Na siku ya leo shirikisho la soka la Tanzania TFF limeweka bayana kuhusiana na suala zima la tuzo na kile ambacho kinakwenda kufanyika sasa. Mara baada ya kauli kutoka shirikisho la soka la Tanzania TFF, Haji Sunday Manara ameibuka tena na wakati huu amekuja tena kushauri shirikisho la soka la Tanzania TFF. Nini ambacho amezungumza nitakusogezea hapa, lakini kikubwa zaidi kumbuka ya kwamba kama unahitaji matangazo bora kabisa ya video na audio, basi fika VOT Media na VOT Studio. Tuko barabara ya kuelekea chuo cha Mtakatifu Agostino, lakini ni maeneo ya Kijiweni Rozi, na tunapatikana hapa na vyote vizuri vinapatikana, matangazo bora ya video na audio, lakini pia shughuli zote za sherehe, ikiwa ni matukio mbalimbali ya mahafal, harusi na matukio mengine, lakini pia kurekodi mziki bora kabisa wa viwango vya juu, pia fika VOT Studio ili kuweza kukupa kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Sasa Haji Sunday Manara ameibuka kuhusiana na ile taarifa ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, na kubwa zaidi ambalo ameliandika hapa nitakusogezea upate nafasi ya kufahamu. Ifahamike kwamba shirikisho la soka la Tanzania TFF liliweka bayana kwamba zile tuzo za msimu wa mwaka 2023 2024 zitatolewa kipindi cha mashindano yale ya ngao ya jamii. Sasa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika komenti yake akisema kwamba viongozi wangu wapendwa sana, naogopa hata kuwashauri nisije kuonekana bindeli, lakini haijawahi kutokea duniani kote tuzo za msimu huu zitolewe msimu ujao, yani tuzo za msimu huu zitolewe msimu unaokuja. Ngao ya jamii ni mwanzo wa msimu na mmeamua tuzo za msimu huu tuliona mzipeleke next season, akasema hivyo. Mmetumia kigezo gani hata katika eneo hilo hasa shirikisho? Akihoji na kuuliza hapa. Imagine wachezaji wengine labda watahama timu na tuzo binafsi zinahusiana direct na timu yake, cause wenzie kikosini na benchi lake la ufundi wana mchango wao kwake, itakuwaje kuhusiana na hilo? Itakuwaje hapo? Anauliza pia kuhusiana na hilo. Lakini Haji Sunday Manara ameendelea kuzungumza mengi hapa, anasema lakini pia nazihamasisha tuzo za msimu huu kuzipeleka msimu ujao kutatengeneza maswali mengi, wapo wanaotarajiwa kupata hizo tuzo wasipate. Kwa akili zetu zilivyo, inaonekana kulikuwa na hila wakati amna hiyo tabia. Anacheka hapa, anauliza ikiwapendeza wakubwa wa mpira wapeni chao wanaostahili kupewa hizo tuzo kabla hawajaanza likizo, ili wakaonyeshe makwao kile walichokivuna of course kwa msimu mzima. Baadaye amaliza akisema kwamba Bangusilo nimeshauri tu, akiwatagi chini hapa Tan Football. Comment zimekuwa nyingi pia kuhusiana na kauli hii na ushauri wa Haji Sunday Manara kuelekea kwa shirikisho la soka la Tanzania TFF. Amini_Mgata_2008 anasema naunga mkono hoja ya Manara, maana inakuwaje tuzo za msimu huu zitolewe msimu ujao? Sijaelewa mna maana gani wala malengo gani. Mfano tuzo binafsi, mchezaji amehama Tanzania, baadaye ameenda kucheza Ulaya, atarudi kuja Tanzania kuchukua tuzo hiyo? Kaeni mfikirie mara mbili kabla ya kufanya maamuzi haya ambayo mmeshayafanya. Lakini comment nyingine ni ya Maliki_JRZ anasema kila siku Bugatti anaongea fact tupu, watu wapewe chao wakawaonyeshe majumbani kwao, kasema hivyo. Akili kubwa ila ndo hivyo, una damu ya kunguni mzee. Peida naye pia akiandika comment yake hapa na wadau wengine pia wakiandika comment hapa. TFF Tanzania football failure, ndio nachojua mimi. Anaitwa Shiko, naye akaweka comment yake hapa, na comment zimekuwa nyingi sana ambazo kimsingi zimewekwa hapa na kila mmoja akikomenti kwa namna yake, lakini hiyo ni comment kubwa hasa ya Haji Sunday Manara kuelekea kwenye shirikisho la soka la Tanzania TFF. Comment yako ni ipi pia kuhusiana na hili? Hebu twende sawia, twende sambamba kabisa, weka comment chini ili tuweze kwenda sawia. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi, ni VOT Media, tumechangamka mara zote.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, Karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.